Ulipo. Kaa hivyo hivyo.
Kunaendelea nini hapo?
Sofia mjukuu wangu. Sofia.
Naam babu. Ah, babu. Shikamoo.
Marhaba mjukuu wangu.
Karibu.
Asante.
Umefika wakati mwafaka. Acha nitoe chakula tule.
Asante mjukuu wangu. Asante mjukuu wangu.
Ulikotoka kwema?
Kwema kabisa.
Karibu chakula.
Asante. Chakula kitamu mjukuu wangu.
Nashukuru babu. Nafurahia kama unafurahia chakula. Lakini babu, ningefurahia kama siku nyingine ungeleta chakula kama kuku ili nitayarishe tule.
Haina shida mjukuu wangu. Kuku mdogo nitaleta ng'ombe mzima.
Bora tutakula sote tufurahie.
Maua, mambo.
Poa.
Waendapi?
Naenda kutembea. Njoo chukue peremende.
Maua,
Naam.
leo umependeza.
Asante, njoo chukue peremende.
Sasa dadangu, na wewe umekuja kufuata nini huku?
Ah, karibuni baba.
Asante. Kuna watu mesa?
Wanautu kwa manani.
Nambola.
Tovidzo. Haya humuhokera. Habari ya malungu.
Ah, fazima simana.
Tovidzo. Mayopo. Mayopo.
Eh?
Zo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, uko poa?
Ndio.
Haya, leo mkoboka mwikire mu nyumbani mwazi. Karibuni da.
Ah, asante.
Haya, habari ya safari?
Huko kuko salama, sijui huku.
Nasi twashukuru.
Na huyu baba ameenda wapi?
Mjukuu wangu, mbona unalia na nguo zimejaa maji na ndoo mbona haina maji?
Babu, ni
Ni nani huyo?
Ni yule kidosho msichana mgeni amenimwagia maji na akaniambia nisichote maji.
Aha, kumbe hanijui. Wacha nifuate.
Tena haya mambo haya si tumeyaongea tena huyu. Huyu nimemwambia tubebe hili bati tukajimaliza ile nyumba kule. Huyu ameenda kwao. Tena haya mambo ya huku kwao huyu hatujayaongea. Asifikirie nimesahau. Sawa?
Vipi ji baba, mbona mganga anakaa sana ndani?
Inaonekana ameshindwa.
Ameshindwa? Una maana gani kusema ameshindwa?
Naona. Maana sasa kila akifanya mambo yake asema hayawi. Mpaka yani amesema anajitayarisha aende zake.
Sisi tulikuwa tunamtegemea aje afanye tambiko hapa kijijini ili watu watulie. Eh? Sasa tunaambia nini wanakijiji?
Yeah. Sasa okay, hatuna budi. Hatuna budi.
Kwa sababu kama ameshindwa, wacha tuambie wanakijiji nao wajue kwamba ameshindwa.
Hatuna budi.
Sawa sawa.
Okay, ni sawa basi.
Sawa sawa.
Mbona warudi bila maji?
Ah, mama, maji yankauka.
Oh. Suu! Suu!
Be mama.
Toka na kibao.
Babako ameenda hicho kijiji cha pili,
Chamayowe ama Shakadaila?
Cha Mayowe kwa mzee Ndoro.
Kwa mzee Ndoro?
Ameenda kudai deni lake.
Na niliwaambia vipi kuhusu baba asiende huko kwa mzee Ndoro?
Baba. Wamjua tena babako. Hata ninapomkanya mimi ama kumwambia, huwa hanisikilizi.
Miso. Tarisha kwa la magongo.
Yaani ile kazi nimekuachia umeona hena maana mpaka umekuja jiketisha huku.
Ah, mume wangu mimi hata naanza kuingia hapa, nimetoka kwa mamangu.
We hapo hapo. Nani anayekupatia hizi habari za kwa mama wewe?
Ah, mume wangu hata kuletea maneno hata hapa kwa rafiki yangu.
Mimi sijali hata kama ni kwa rafiki yako, ungelikuwa unajali ungemaliza ile kazi kwanza kule.
Basi yaishe mume wangu, hapa ni barabarani.
Lakini mke wangu mimi nashangaa yani. Yaani ua langu kila siku nalimwagia maji na kulipalilia, lakini kila siku lazidi kunyauka sasa. Sasa sitanunua mbogo tenda kula na chumvi. Hebu ondoka hapo twende. Muangalie vile.
Nimekuita hapa mwanangu. Hali za maisha siku hizi zimekuwa ngumu mno. Hali zetu ni babako atoke, atafute huko, atuletee na sisi tujisaidie mama. Akikosa twalala.
Sawa mama, nimekuelewa. Na pia nayafahamu maisha hapa nyumbani.
Basi kama wazifahamu, kitu ninachokuomba, jituze, jitulize mpaka ile siku Mungu atakapokuletea mwenza, atakuja kukuchukua hapa.
Mama, kwa hilo toa shaka, kwa sababu mimi najitunza na pia najielewa.
Sawa, wajitunza, wajielewa, lakini hichi kijiji si kizuri sana vile, na hata wanakijiji pia si wazuri.
Sawa mama, nimekusikia, lakini hichi kijiji na hawa na kijiji hapa Mayowe wana nini?
Wewe ni mtoto, utakapofika ule wakati wa kuyajua ya hapa kijijini Mayowe utayajua.
Sawa mama.
Nimezungukana kule sikukuona, sasa nimekupata.
We mzee, hebu ngoja.
Kidosho, achana na familia yangu.